Milioni 6 waliolipa pesa walizokopa kutoka hazina ya Hasla wataongezewa kiwango cha fedha wanazoweza kukopa kuanzia hii leo.
Vyama vya ushirika na makundi ya kujitegemea pia yataruhusiwa kukopa pesa kutoka hazina hiyo mwishoni mwa mwezi huu, ambapo serikali inatarajiwa kuzindua mpango huo rasmi.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akifichua kuwa kila Mkenya kati ya Wakenya milioni 18 waliojiunga na hazina ya Hasla watakuwa wakifanyiwa tathmini ya kifedha kila mwezi kubaini uwezo wao wa kulipa mikopo.
Ni katika maadhimisho ya 50 tangu kuanzishwa kwa chama cha ushirika cha maafisa wa polisi nchini kilicho na takriban shilingi bilioni 47. Rais William Ruto alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo ya kusherehekea mafanikio ya chama hicho cha ushirika chenye takriban wanachama 70,000.
You can only borrow what if you have the culture of saving. And even for us as a country, that is where we are going.
We are currently reviewing our policy to make sure that we can bring together our small-scale traders and hawkers and hustlers into a city circle in Nairobi County so that they can also benefit from the economies of scale of being part of a movement of SACCO. And that Hustler SACCO in Nairobi will be the first one. So Waziri, please, hiyo tufanye pamoja.
As a ministry, we are working on various policy and regulatory frameworks to support and deepen financial inclusion among many Kenyans, more so those at the bottom of the pyramid.
If you can direct that at least 30% of the houses anywhere, they are reserved for police officers, the SACCO will be able to pay for the members at least 10% so that they can be able to start occupying the houses.
In line with the cooperative philosophy of concern for the community, Kenya National Police TT SACCO has been able to take part in various CSR initiatives, with the flagship being the sponsorship of bright and needy children of the deceased members through secondary education to the university level.
Wakati huo huo, Rais Ruto alitangaza kuongeza kiwango cha pesa zinazoweza kukopwa na Wakenya wapatao milioni 6 waliojiunga na hazina ya Hasla kuanzia hapo kesho.
6 million members of the Hustler Fund will from tomorrow access more money than they have accessed, and we are going to review the credit limit of every member every 4 months. We will add an additional ceiling for you so that we can grow everybody and we can look at everybody.
Serikali inatarajiwa kuzindua mpango mwingine wa kukopa pesa chini ya hazina ya Hasla, ambapo vyama vya kishirika na makundi ya kujitegemea yataruhusiwa kukopa kuanzia mwishoni mwa mwezi huu.
Wale wamama wako kwa chama, wale wamama wako kwa group, wale wengine wako kwa sacco fulani, kuanzia mwisho wa mwezi huu sasa tutakuwa na product ya pili ambayo itakuwa ni product ya watu wako kwa vyama, wako kwa groups, wako kwa sacco, pia waweze kufaidika na pesa ambayo iko na riba ya chini.
Huku Wakenya wapatao 800,000 wakisemekana kushindwa kulipa mikopo waliokopa kutoka hazina ya Hasla, Rais Ruto alifichua kuwa kila anayekopa pesa katika hazina hiyo atakuwa anafanyiwa tathmini ya kifedha kila baada ya miezi 4. Wakopaji watakuwa wakitathminiwa kila mwezi ili kubaini uwezo wao wa kulipa mikopo na uwezekano wa kuongezewa viwango vya pesa wanazokopa.
Number one, it is paying. Number two, repaying on time. Number three, borrowing regularly. Number four, saving regularly. That will earn you bonga points that will add you the amount of money you can borrow from the Hustler Fund.
Ili kufanikisha shughuli za vyama vya ushirika, kiongozi wa taifa aliahidi kuchunguza upya mkakati wa kisheria huku akikariri umuhimu wa vyama hivyo katika ajenda ya kuimarisha uchumi wa taifa. John Jacob Kuria, Darubini.